Mayiwe! Musubscribe at
Wambakalo.
Subscribe at Wamba
Wambakalo Production.
Broda Yani bindu khabicha bibili bibile bindu ho
Vitu hot hot.
Bindu bi
Vindu vi hot wewe.
Enewe nawe Mayiwe newe.
Nakwambia vitu kali kali. Ni kumoto.
Yani bibilile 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 bibile. Boom.
We, milimo kino kimilume. Balomanga bali khuwenja lakini uwenja lakini uli wasi. Nono khane ndola munju saa ngapi? We, milimo kimilume omwami. Sibala sino sirafu. Ngorwa Wele nali khufungulila sa chingila, winyola sa oli mu estate. Burafu. Ne Wangila esi anania. Wase Wangila wase. Ta wase ese nenama khumilimo olola omwami, ata ndi mubisala seno sa khembumusikakho kidogo. Oli umukhasi? Akhunania ariena wase? Ta aba khanikhe endyo niche, alafu aba khukachule khubone oli ulitsa mke we mwali eno? Ta sawa sawa mwami. Ta asante, khaniche wase, omukhasi akhunania ariena mala ese nakhuwenje ese omukhasi omulayi.
Sasa mke wangu, tangia nikuwe na wewe kwangu, siku hizi mambo ni furaha tu. Ni furaha tu.
Na wewe kazi yako ni kuja kama umelewa.
Sasa hiyo si ni pia ni part ya furaha. Pia bado ni furaha kwangu.
Pesa yako sionangi kwa hii nyumba. Unaenda kutumia huko na wasichana. Sasa hiyo ni furaha ya aina gani?
Si furaha kwa maana nikifika nyumbani umenichemshia maji ya kuoga.
Oh, mimi nitumie pesa yangu kupika.
Umenipikia chakula.
Wewe unaenda kulewa huko nje, pesa yako sijaiona kwa hii nyumba. Unapelekanga wapi?
Pesa zangu mke wangu si zingine mimi hukuletea.
Wapi? Nitumie pesa yangu, napika mboga, napika nini, kila kitu kwa hii nyumba. Hadi ya maziwa hutoi. Na unakuja jioni ati unataka chakula.
Pole basi.
Unanisaidia aje?
Sasa mke wangu, wewe hutaki kunielewa, kila mara ni visirani tu. Sasa hata nikijaribu kuzungumza na wewe bado unanichokoza tu.
Tulia hapo. Sijakataa, lakini unanisaidia aje? Mi si feel nini yako.
Kwa nini hufeel?
Impact yako kwa maisha yangu, unisaidii.
Mbona uhisi umuhimu wangu kwa maisha?
Eh? Nyumba, rent ni mimi. Chakula ni mimi. Na unakuja tu huko. Pesa yako umemaliza yote, ni mimi nipike. Eh?
Sasa nimekukosea kukuzungumzia, si ndio?
Tafadhali uniongeleshe ukiwa na point, tafadhali.
Sasa siku zote mimi nikijaribu kukuongelesha unasema sina point.
Thing is, you're wasting your money outside there. Na unisaidii, kwani tulioana kwa nini?
Hata hatujapata hata katoto. Si tupate watoto kwanza ndio utaanza atuitishe school fees.
Kama hata sasa hii ndo hatuna na ninateseka, na tukipata?
Mambo itakuwa sawa.
Wapi?
Sasa wewe ndio hutaki kunisikiza. Nikikuongelesha unanikombeza tu kila mara. Sasa kama juzi nimeacha.
Pesa yako inaendanga wapi? Tuseme tu kweli. Fungua roho leo. Pesa yako inaendanga wapi?
Unajua pesa yangu ni kidogo, nikikupea 500 utengeneze nywele, sitakuwa imeisha.
Ujaribu, jaribu. Kwani mimi ndo nitakuwa nafanya kila kitu kwa hii nyumba? Eh?
Hapana, si mimi tunafanya na wewe.
Hey. Yaani neighbor wangu huku anabaiwa gari. Pesa anachua kila siku ya nywele, pedicure, manicure. Mimi niko hapa nimechapa kama shosho. Hadi mafuta sinanga, naenda kuomba huko. Like unanisaidia aje?
Sasa wewe unataka kuishi kwa beshte yako?
Mimi hadi hujanibuy nguo ya Christmas. Marafiki zangu tu huko nje wananibragia tu, mimi niko hapa tu nimekaa tu hivi.
Haya.
Eh?
Bro, niaje? Ah, shemeji. Mambo.
Mzuri, poa.
Ah, poa sana.
Leo mliamua tu kukaa mtoni.
Leo nimeona
Nani?
Yaani kwa msitu tu yani, hey, mnakaa kwa msitu.
Niwe ananiangusha.
Aje tena.
Mtu haleti pesa kwa nyumba. As in, hadi marafiki wangu wanabaiwa vitu.
Yaani venye umenipigia hivyo simu kwa njia hii maneno.
Eh?
bwana ananisumbua bwana, hata unataka tu mniambie venye mtu anafukuzanga bibi.
Hapana. Mimi wakati nilikuja na shemeji nikakuja tukaongea kila kitu ya ndoa, muishi pamoja. Mimi natakanga amani, unaona? Mimi napenda amani, sipendi. Unajua hata nimetoka kazi nilikuwa nimepumzika au kujuu. Nimekaa tu hata kwa msitu tu hapo napumzika, unanipigia simu hadi juu ya bibi. Shemeji, niambie kwanza kuna shida gani?
Huyu ni tatizo. A whole problem, you see. Unaona? Hanibai nguo ya Christmas, hata present tu hata kadogo hivi. Marafiki wangu kwa nje wananibragia tu. Eh? Haleti kitu kwa nyumba, chakula ni mimi nalipa.
We bro, ni nini mbaya?
Eh? Like shida yako ni gani?
Ni kazi hauna ama ni nini mbaya?
Eh?
Hapana, yeye mwenyewe tu ni ananigombanisha kila siku. Akiniona tu ameona maneno ya unaona tu kunigombanisha.
Ah, tulia tulia hapo nikwambie. Mimi ndo napika chakula kwa hii nyumba, nilipe rent na bado at the end of the day akuje home late with no money, no money at all. Anataka chakula. Like sasa tuliona kwa nini? Hebu niambie, tuelezee.
We bro, mi nauliza bro, kama brother yangu, wewe mi nilikuja nikawaunganisha kila kitu ikakuwa sawa.
Hadi sina nguo ya Christmas. Hmm?
Problem ni nini? Hii mambo yenye shemeji anasema ni ya ukweli?
Sio ukweli ndugu yangu, Wanjala, sio ukweli. Yeye ananigombanisha.
Hata hatukulangi nyama kwa hii nyumba. Hmm?
Haya, mi kenye tu naweza wapongeza juu hata nilikuwa nataka kukimbia mahali, mi kenye naweza wasaidia tu. Na kitu ambayo kinaweza saidia mpaka hata maisha yetu ya kesho. Cha muhimu hapa, wewe unajua jua mke anakutegemea. Unaona? Na mume ndio wa kulinda boma, unaona? So kenye hata naweza advise shemeji na niku advise shemeji, unajua vitu zinaendanga na wakati. Maybe kwa nafasi yake maybe kuna ugumu mahali, lakini atajaribu naye angalau akuvishe, akutengenezee kila kitu, ama sivyo? So juu saizi mkianza kukombana hapa
Naelewa.
Sasa anataka
mkombane, hiyo haisaidii, unaona? Haisaidii chochote. Focus. Hata ona mkipata watoto na ona mambo venye imebadilika hivi. Mambo ya Christmas hiyo wachana nayo kwanza. Hiyo shemeji, kila kitu itakuwa sawa. Na huyu nitamkalisha chini, nitaongea na yeye, kila kitu itakuwa tu sawa. Usikashirike na mpe time. Ukishampea time, mwanaume pia huwa na focus naye atakushughulikia. Si sawa? Msio mnakombana. Ama unasemaje brother yangu?
sasa yeye vitu anataka ni vitu bei ghali zile anaona kwa jirani ndiye anataka zikuwe kwake, nitafanya aje? Si ongea na yeye atulie.
Shemeji, kitu ya chenye mimi naweza ongea, unajua nguo ya jirani haiwezi ikakutosha. Ama inaweza kutosha, ama roho yako yenye wewe, roho yako na ya huyo zinaweza fanana kweli? Hazifanani. So usilinganishe ya huko na kwako. Focus ya kwako nayo itakuja ishinde ya ule. Unaona? Ukifocus na kwako, maisha yako itabadilika hata kuliko ule mwenye unafikiria. Unaona? So kila kitu itabadilika tu. Hii ni kama yani ni changamoto tu mnaanzia, lakini kila kitu itakuwa sawa. Sivyo? Wacha mimi pia niingie kwa nyumba at least tuone itakuwaje. Si nyinyi mkirudi kwa nyumba mtanipigia kama mambo iko sawa. Hata angalau nikuje nikunywe chai, ona nimewapata tu mtoni.
Sawa, tutakupigia.
Na nisisikie simu nyingine tena ukinipigia ati oh shemeji. Shemeji akisumbua tu hivi wewe nipigie mimi mwenyewe sasa.
Vile nilimuoa alikuwa mzuri, sasa siku hizi ameanza tu kunisumbua, hata mimi nashindwa nitafanya.
Lakini wewe naona ndio uko na makosa. Lakini hiyo maneno sitaki, wache iishe ya kulumbana. Mambo mingi ndaongea, shemeji ndaongea na yeye, kila kitu itakuwa sawa.
Eh, asante kwa kuja.
Sawa, asante.
Ah, shukran.
Haya, wacha mimi niondoke.
Sawa. Nimesikia Christmas tutakula next year. Sasa saa hizi hakuna Christmas. Christmas saa hizi sina pesa, itabidi tumetulia hadi next year ndio nitakuwa na pesa. Sawa? Saa hizi sina do.
Ujitahidi.
Sawa, twende nyumbani basi.